Matukio kama haya ya muhimu sana katika maeneo yetu kuweza kuyafanya mara kwa mara.
Moto uliweza kudhibitiwa kwa wakati na hakuna madhara yoyote ambayo yameweza kusababishwa.
Ni mara kadhaa tumeona taasisi mbalimbali za serikali zikiandaa matukio ya utayari kwa ajili ya zimamoto, lakini hapa mkoani Kigoma katika ofisi za NSSF limeandaliwa zoezi la utayari kwa ajili ya kukabiliana na masuala ya majanga ya moto, na hapa katika ofisi za NSSF limeandaliwa tukio ambalo lilikuwa linaangalia utayari wa zimamoto na vyombo vingine vya usalama ikiwemo hospitali, jeshi la polisi na mengineyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limetokea hapa katika ofisi za NSSF ni utayari huu wa zimamoto katika majanga ya moto. Lakini ofisi za zimamoto ni mita kadhaa tu, kama mita 10 katika ofisi hii ya NSSF, sio mbali sana. Lakini sasa hivi nataka nikupitishe uweze kutazama zoezi hili. Watu hawakutaarifiwa, watu hawakuambiwa, ni mpango tu uliopangwa kwa ajili ya kuangalia utayari. Tutazungumza na mamlaka husika kuhusiana na zoezi hili. Je, ufanisi ulikuwepo na ufanisi wa zoezi hili ni asilimia ngapi?
Kwa jina naitwa Mzee Mustafa Mfaume, ni meneja wa NSSF hapa Kigoma. Mnamo saa 4:30 hivi ulitokea moto katika ghorofa ya kwanza ambao karibu na jengo au chumba cha mkutano. Taarifa iliweza kutolewa kwa polisi, zimamoto pamoja na ambulance. Zimamoto waliweza kufika kwa wakati kuweza kukabiliana na huo moto ambao ulisababishwa. Polisi pia walifika kwa wakati, pia na watu wa ambulance walifika kwa wakati katika jengo ili kuweza kukabiliana na ule moto ambao ulikuwa umezuka hapo.
Pia ni kwamba watu wote waliweza kutoka kwenye jengo kwa wakati baada ya wale floor marshals ambao walikuwa wanasimamia katika majanga waliweza kutoa taarifa kwa wakati na kuweza kuhakikisha watu wote waliweza kutoka kwenye vyumba na kwenye nyumba yote kwenye jengo, walikuwa nje na kwenda kukusanyika kwenye eneo ambalo walipaswa kukusanyika. Pia kulikuwa hakuna madhara makubwa kutokana na hilo, lakini moto uliweza kudhibitiwa kwa wakati na hakuna madhara yoyote ambayo yameweza kusababishwa na huo moto. Lakini tu niseme pia kwamba hii ilikuwa ni mojawapo ya mazoezi ya utayari wa kuweza kukabiliana na majanga ya moto katika majengo ya NSSF ambayo endapo moto utakuwa umetokea. Kwa taarifa hii fupi niseme asanteni sana na shukuru.
Of course sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wetu wa Kigoma huwa mara kwa mara tunafanya mazoezi kama haya ya kupima utayari wa vyombo mbalimbali, kwa maana ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na taasisi ambazo zilizopo katika mkoa wetu wa Kigoma, lakini pamoja na taasisi za umma kwa maana na taasisi binafsi. Lengo la mazoezi haya ni kuweza kupima utayari kama nilivyosema, lakini kwa sisi kama jeshi inatujengea uwezo zaidi. Tunapata uwezo zaidi wa kujua ni sehemu ipi ambapo kuna changamoto, kwa maana kwamba sehemu ipi ambapo kuna mapungufu na sehemu ipi tuweze kufanyaje, tuweze kuboresha zaidi. Kwa of course matukio kama haya ni ya muhimu sana katika maeneo yetu kuweza kuyafanya mara kwa mara ili kupima utayari wa watu wetu, kwa sababu huwa tunafanya mafunzo ya mara kwa mara, yale mafunzo ya kukabiliana na majanga ya moto hapo maeneo ya kazi ama mara pa kazi. Kwa hiyo sasa baada ya mafunzo kukamilika, tunataka tuone kwamba ni namna gani yale mafunzo wale wananchi ambao tumewapa yale mafunzo ama wanaotumia zile kwa maana watumishi wameweza kuyaelewa yale mafunzo practically, kwa maana kwa vitendo. Kwa hiyo hii leo ndio maana tumekuja kufanya vitendo mara baada ya mafunzo yale kuweza kukamilika, na tumeona mafunzo haya yanasaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba watu wanakabiliana nayo na hakuna madhara kwa binadamu ambayo yanafanyika. Lakini matukio kama haya yanaleta taharuki kwa wananchi ambao wanazunguka katika maeneo ambako tunafanya haya mazoezi ya utayari. Lakini hizi taharuki zinawasaidia wananchi wa kujiweka tayari, kwa maana kwamba aha, kumbe taharuki imetokea. Next time ikitokea tukio kama hili, yule mtu ambaye yupo eneo la tukio atajifunza namna gani ya kuchukua hatua kukabiliana na majanga kama haya, ili inapotokea tukio kama hilo asishangae, asiwe na taharuki, ila achukue zile hatua ambazo ni stahiki. Kwa of course yanatujengea uwezo, sio sisi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini na kwa wananchi ambao wanatuzunguka kwa ujumla kukabiliana na majanga ya moto ya namna hii. Asante.
Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV.